Kwa makosa matatu, mawili ya unyang'anyaji wa makundi na unyang'anyi kwa kutumia silaha. Sabaya na wenzake hao walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza mwezi Juni tarehe 4 mwaka huu, wakikabiliwa na makosa ya uhujumu uchumi, unyang'anyi wa kutumia silaha, rushwa na hata kutakatisha fedha. Na sasa naungana na mwandishi wetu Eagan Salla kutoka Dar es Salaam ambaye amekuwa akifuatilia kesi hii tangu mwanzo hadi hii leo hukumu ilipotolewa. Karibu Eagan. Hali ilikuwaje mahakamani baada ya mahakama kutoa maamuzi hayo?
Shukran Esther. Kikubwa hali ilikuwa ni tulivu, lakini ulinzi hii leo ulionekana kuimarishwa zaidi kwenye mahakama kuu jijini Arusha, ambapo Sabaya aliletwa pamoja na wenzake hao wawili ambao wamepatiwa hukumu hiyo ya miaka 30 kwenda jela hii leo. Hali ya ulinzi ilionekana kuimarishwa zaidi, askari waliovalia uniform za kiaskari na hata wale waliovalia mavazi ya kiraia walionekana maeneo mbalimbali mahakamani hapo wakiwa wameshika doria, lakini wakiwa wamebeba silaha za moto. Kwa hiyo hali ya ulinzi iliimarishwa sana toka asubuhi, lakini pia watu mbalimbali wakazi wa jiji la Arusha na maeneo ya jirani nao pia hawakubaki nyuma, walijitokeza kwa wingi wao. Lengo ni kutaka kufahamu nini ambacho kingetokea mahakamani hapo siku ya hii leo.
Na Sabaya mwenyewe alionekana akiwa hali gani? Amezungumza au hata mawakili wake?
Mara zote Sabaya wakati ambao amekuwa akifikishwa mahakamani, mara zote amekuwa akionekana ni mtu mtulivu, lakini mwenye kucheka na hata akifanya utani na wale ambao wako eneo lile la mahakama. Mara kadhaa amekuwa akiwatania waandishi wa habari, wapiga picha ambao wanakuwa hapo, maneno ya hapa na pale, ili mradi kufanya utani, akionekana mwenye kutabasamu. Lakini leo vivyo hivyo, licha ya utani huo na hali hiyo ambayo amekuwa akiionyesha mara kwa mara, hakuwa na maneno ya kusema ama mengi ya kusema, lakini kikubwa ambacho amekisema, lakini kupitia mawakili wake ni kwamba hajaridhishwa na hukumu ambayo imetolewa, na tayari jopo la mawakili ambao wamekuwa wakimwakilisha tangu mwanzo shauri hili lilipoanza kusikilizwa, basi tayari wameanza kufuata taratibu zile za kisheria, lengo ikiwa ni kukata rufaa na kuweza labda kuwanusuru wateja wao na kifungo cha miaka 30 jela.
Na kuna kesi nyingine ambazo anakabiliwa nazo?
Sabaya binafsi ana kesi nyingine ukiachana na makosa mengine ambayo ameyatenda kwa kushirikiana na watu washtakiwa wengine, yeye mwenyewe anakabiliwa pia na kesi ya kutumia vibaya madaraka wakati akiwa mkuu wa wilaya Hai kule mkoani Kilimanjaro. Ukiachana na hiyo, kuna masuala ya uhujumu uchumi na makosa mengine ambayo ni mkusanyiko wa makosa ambayo anakabiliwa nayo yeye pamoja na wenzake hao ambao anashtakiwa nao, ukiachana na hawa ambao wawili ambao tayari wamehukumiwa, lakini kuna watu wengine ambao anashtakiwa nao kwenye haya makosa mengine ambayo sasa shauri hilo litaendelea kusikilizwa siku kadhaa zijazo baada ya hili la leo kuwa hukumu imetolewa, ambapo ili zaidi lilenga kwenye kutazama kosa lile la unyang'anyi, hasa unyang'anyi wa kutumia silaha.
Naam, shukran sana Eagan Salla, mwandishi wetu kutoka Dar es Salaam. Matangazo haya unayapata pia kupitia Facebook na YouTube. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Esther Kahumbi.